Tatu tarehe 19 ya mwezi wa 10 2020. Basi ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema serikali yasisitiza vyama vya michezo kuzingatia utawala bora. Habari nyingine nasema unajua nini kuhusu waigizaji matajiri zaidi duniani? Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. TFF yasikitishwa na taarifa za upotoshaji. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Al Ahly yaichapa 2-0 Wydad Casablanca. Hofu ya tanda Liverpool, Van Dijk kukaa nje miezi 7. Gazeti la Jiji sauti mpya kwa Tanzania mpya linapamba na habari kubwa inayosema Kaze awaza ubingwa. Sosha asema ndiyo tumeanza ligi. Habari kamili katika ukurasa wa 22 baada ya kushinda mchezo wao wa EPL. Tanzania mwenyeji kufuzu AFCON wanawake. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Kagere hatihati kuikabili Yanga. TFF yazigeuka klabu za ligi kuu Tanzania bara. 4. Idadi ya mabao mchezaji Meddie Kagere aliyefunga katika ligi kuu Tanzania bara. Polisi Tanzania yatangaza vita. Eriksen kupewa nafasi Inter. Kazi ya tamba mabadiliko muda mfupi. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Sven awaandalia dozi Tanzania Prisons. TFF yatoa msimamo kauli za mashabiki. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Kazi ashindwa mwenyewe, vigogo wampa siri za wapinzani. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Sven apiga hesabu kali, lengo ni kuzipoteza Yanga Azam mwishoni mwa msimu. Katwila abwaga manyanga. Ariana avujisha jina la albamu. Na mshike mshike wa VPL kuendelea leo. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu bara, Sven atema nyota 6 kikosini. Barnabas apewa kazi ya Katwila. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kazi katika mtihani rekodi ya Kripomtich. Aianzishia Yanga dozi ya kuielewesha Polisi Tanzania kabla ya kuifuata KMC Kirumba, huku akiwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Sven achambua makali ya Mugalu. Sosha asema sasa United imeanza ligi rasmi. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Sven ashtuka, ashusha tatu kali, Mugalu aachiwa msala, Kagere Chama wastua, kisa Simba kazi ya badili gia Yanga. Huko Yanga ina maana ni mchaka mchaka wa mazoezi. Na habari nyingine katika gazeti nasema balaa wa Dijk nje kwa msimu mzima. Bernard Morrison sio bure, kuna kitu kizito hapa. Mpya Katwila itosa Mtibwa fasta hatua Ihefu. Ni ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Mwanaspoti, na ukurasa wa mwisho unapambwa na habari kubwa inayosema imetiki Barcelona kiroho safi Messi kutua City. Vibonde wakaziana Huko England. Na gazeti la Za Sport lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Sven asema Mlandege wapo vizuri. Kaze yaangalia kivingine Yanga. Mjini yaanza kujipanga kusomesha waamuzi. Zimamoto yapiga hesabu ubingwa Zanzibar. Na habari nyingine nasema ZFF kanuni kuelekea msimu mpya. Na katika upande wa burudani tunalo gazeti hili la Ijumaa lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema hii sasa ni guso unase. Zuchu amtia adabu Mobeto. Zuchu amejua kumtia adabu Hamisa Mobeto, maana yeye alianza, mwenzake akaja kufunga mjadala kabisa. Kelini aibuka amvaa Wema. Kigongo achaja mbuga ubunge Buchosa. Basi gazeti hili ndilo linalotimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 19 mwezi wa 10 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatatu njema.